Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, na awali kwa takriban nusu saa tumekuwa tukizungumza kuhusiana na Emirates FA Cup ambayo fainali yake ni Jumamosi hii ya Mei 18 katika uwanja wa Wembley, lakini watu wote ambao hatutafika Wembley tutakuwa tukishuhudia burudani hii sehemu moja tu ndani ya Azam TV katika channel zake mbili, yani Azam Sports 2 na Azam Sports HD saa 1 kamili usiku kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Wewe kama uko kama Jesse basi utakuwa unaangalia kule English commentary, lakini kwa kina sisi, kina Lwata na kina Gharib, kina Pascal Kabombe, Waswahili wenzangu, tutakuwa tunaangalia kupitia Azam Sports 2 lakini na HD kwa lugha ya Kiswahili. Hii ndio maana ya kuwa na burudani kwa wote, ndio kauli mbiu yetu Azam TV, burudani kwa wote, haibagui. Kwa hiyo burudani hiyo ya fainali Jumamosi hii unaipata saa 1 kamili usiku kupitia channel hizo mbili za Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Tutamjua bingwa ni nani, aidha ni Manchester City ambaye anakwenda kutoa taji jingine baada ya kuchukua EPL, ama ni Watford ambao wanakwenda kufuta machozi baada ya kushika nafasi ya 11 kwenye ligi kuu soka nchini England. Kifuta chozi kinaweza ikawa ni taji hili la FA, basi tutakwenda kufahamu. Kwa sasa turudi kuangalia ligi kuu soka Tanzania Bara. Gharib, Simba imerejea kileleni baada ya kushinda 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, na sasa hivi ikiwa inahitaji kushinda michezo miwili tu au kushinda mchezo mmoja na sare mbili, kwa maana ya pointi 5 ndizo ambazo wanazihitaji. Ni wazi kwamba sasa safari ya ubingwa ama kile kiza ambacho kilikuwa kinafanya tusimuone bingwa kinaanza kuondoka ondoka taratibu na alfajiri yake inakaribia.
Naam, kabisa tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine kutokana na table ilivyo inavyoonyesha msimamo, lakini pia jinsi Simba anavyoperform katika mchezo, jinsi Simba alivyoperform katika mchezo wake wa mwisho ambao amecheza na Mtibwa, ni timu ambayo imeonyesha kuwa ina uhitaji wa kitu, kwa sababu Simba kabla kuingia katika mchezo wa jana, maana yake ametoka katika mchezo mmoja nyuma na Azam, lakini pia na Kagera, michezo ambayo amevuna alama moja peke yake. Kwa mazingira hayo umeona kama iko frustrated fulani hivi, kwa maana kwamba ligi inaelekea ukingoni, michezo yao inazidi kupungua, kwa sababu plani yao ambayo walikuwa wameiweka kupitia uongozi ambao waliitangaza kwamba waende kushinda michezo mitano ambayo iko mbele kwenye ratiba ili wachukue ubingwa mapema, lakini kitu ambacho kimeenda kutokea ni tofauti, na tumeona wamerudi Dar es Salaam na mambo yameenda tofauti,
na itawalazimu kutoka kwenda Singida kwanza kama watashinda mchezo wao dhidi ya Ndanda kwa maana ya Jumapili hii waende Singida, kama kwa ubingwa wakatangazia Singida
kabisa. Sasa kwa mazingira hayo unaona katika mchezo wa Mtibwa ambao wamecheza ni timu ambayo ilikuwa inafahamu kwamba mchezo wa aina gani ambao wanauingia, kwa maana baada ya kupoteza alama za nyuma wanafahamu kwamba huu ni mchezo muhimu, lazima tuokote alama tatu ambazo zitawasaidia kwenda katika mazingira mazuri. Kwa mazingira hayo upande wa pili, kwa maana upande wa Young African ambaye amebakiza michezo miwili pekee, na yeye hata ile pressure ya kutoa kwa maana kumpa Simba tunaiona inaanza kupungua taratibu. Shaona, na huenda Simba na michezo yake miwili inayokuja kama atashinda maana yake anakuwa bingwa. Lakini kwa upande wa Young African kwa michezo miwili ambayo imesalia kwao huenda sio mizuri pia, kwa sababu ukiangalia michezo hivi karibuni ambayo wamecheza ni timu ambayo inaonekana haichezi vizuri, umeona, licha ya mchezo wa mwisho hawapati matokeo mazuri, lakini
matokeo wanapata matokeo ingawaje hawachezi vizuri.
Yeah. Lakini kuna ya hapa karibuni wamepoteza, kwa mfano mchezo na Biashara ambao ulikuwa muhimu kwa sababu Simba alikuwa amedrop alama huku, kwa hiyo ulikuwa muhimu kwa upande wao kuweza kuokota alama tatu.
Walipoteza wote kwa sababu mechi ilikuwa muda mmoja.
Ndio, walipoteza wote.
Wale hawakuwa wanacheza kwa maana kwamba Simba akapoteza alama. Yaani walikuwa wanacheza na huku Simba anacheza. Kwa hiyo imekuja kutokea haphazardly kwamba huku Simba amedrop alama, kwa hiyo na wao wamejikuta kwamba hii kumbe tumeshindwa kutumia hii fursa kuendelea kuwapa pressure Simba.
Yeah. Lakini Simba manake tumekuja kumuona katika mchezo huo ndo akacheza vibaya kwa maana amepoteza na Kagera, lakini michezo ya nyuma kidogo at least tunaona alikuwa amefanya vizuri. Lakini kwa upande wa Young African amepoteza wa mchezo, ametoka tena kupoteza muda sio mrefu na Lipuli, ushaona safari yake sio nzuri sana.
Kwenye mashindano tofauti.
Yeah, ingawaje kwenye mashindano tofauti, lakini safari yake sio nzuri sana. Kwa mazingira hayo ukienda kuangalia mchezo wa Mtibwa na Simba, Ni mchezo ambao Simba wameingia kwa kutafuta alama tatu, yani wameenda kuzitafuta alama tatu. Inaonekana ni timu ya namna hiyo kwa sababu Simba alikuwa na uhitaji mchezo mara mbili ya Mtibwa alivyokuwa na uhitaji. Mtibwa alama ambazo anazo hashuki daraja. Umeona, hana pressure, ni timu ambayo haina pressure. Labda plani yao ambayo walikuwa wameweka katika msimu huu tunaweza kusema imefanikiwa kuingia kubakia katika ligi, lakini pia kumaliza katika nafasi za juu. Lakini kwa upande wa Simba, wao ndio timu ambayo inapewa asilimia kubwa ya kuweza kuchukua ubingwa kwa maana ya kutetea ubingwa wake. Kwa mazingira hayo, kwa kuwa safari inaonekana kuwa ngumu na anacheza mechi back to back, huku mechi mbili za nyuma ametoka kufanya vibaya, maana yake mchezo huu na Mtibwa alikuwa ni mchezo ambao anauhitaji lazima ashinde. Kwa hiyo Simba alikuwa anauhitaji mara mbili huu mchezo, kwa sababu kabla ya hapo zilikuwa alama 8 ili aweze kutangazwa ubingwa. Lakini baada ya kushinda maana yake gap limepungua na kuwa alama 5 ili aweze kutangazwa ubingwa. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa kufa na kupona kwa upande wa Simba, na wamemanage kupata alama 3, alama ambazo zimewaweza kuwasogeza kuwa vinara kwa maana kuongoza table mpaka sasa hivi, lakini pia ni alama 3 ambazo zimewapunguzia mzigo katika michezo inayofuata.
Okay, tuangalie michezo ambayo imesalia, yani mechi zinazofuata za Simba, na amesalia na michezo minne mpaka hivi sasa, na mchezo wake ambao anakwenda kucheza Jumapili hii ni mchezo dhidi ya Ndanda Wanakuchele katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kabla ya siku ya Jumanne kuondoka ama kusafiri kuelekea kule Namfua Singida kwa ajili ya kucheza na Singida United. Jesse, kwa timu ambayo inahitaji alama 5 na almost michezo miwili kushinda, kwa sababu michezo miwili ni alama 6. Kwa hiyo ikishinda michezo hii miwili tayari wanatangazwa mabingwa. Mchezo ambao wanacheza uwanja wa Uhuru dhidi ya Ndanda, wanacheza katika uwanja ambao wamepata ushindi dhidi ya Mtibwa pale kwenye nyasi nzuri kabisa. Wanakwenda baada ya hapo wanasafiri kwenda Singida. Ugumu wa michezo hii miwili kwa Simba na pressure ambayo wanayo kwamba kama wanashinda hii michezo miwili wanakuwa mabingwa.
Obviously unategemea pressure iwepo. Kwa sababu sometimes ikiwa hivyo unakuta kama umeambiwa unajua hizo mechi mbili unatamani ufanye haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Tumetoka ukiongelea Man City hapa kidogo kwamba mechi za mwisho lazima pressure hadi uchezaji wao uko umebadilika. 1-0, 1-0, 1-0. Sasa the problem ni kwamba unajua sawa wameshinda dhidi ya Mtibwa. Lakini ndio ni kwa records wise walikuwa wameshinda kuna mechi 8-1.
Dhidi ya Coastal.
Alafu zilizotokea
Wakaja waka lose pointi 5 kwa maana ya kupoteza dhidi ya Kagera, na wakaja wakatoa sare na Azam
wakaluza point moja wakapata hiyo point na Azam, umeona just one point. Sasa kwa hiyo na yenyewe pia haikupi ile unasema confidence ya moja kwa moja kwamba baada ya kusema wameshinda dhidi ya Mtibwa lazima watashinda dhidi ya Ndanda.
ya Ndanda.
Na Ndanda na yenyewe pia nadhani walizuia Simba wasishinde
Ndio ni timu ya kwanza kuifanya Simba isichukue alama 3.
3.
Kwa maana walivyokwenda kule Mtwara waliwa hold kwa sare ya bila bila, na baada ya hapo, baada ya kutoa sare ya bila bila, wakaenda Mwanza wakafungwa 1-0, wakapoteza 3 kabisa.
Haya, umeona kabisa sasa. Kwa hiyo hawa watakuja pia na confidence tofauti kwamba especially kama unajua tena ukiwa ndio wa kwanza wanasema at least basi tunaamini tunaweza tukafanya kitu dhidi, as much as Simba ndio watakuwa ndio heavy favorites, lakini they could do that. Sasa hiyo in itself pia unajua kwamba itafanya mchezo utakuwa interest. Kwa mtu asirahisishe tu kwamba mechi Simba ataenda atawachapa kirahisi. Sawa, mechi inaweza ikawa mechi matokeo kaja ukasikia sijui ngapi, 4 ngapi, ila mpaka sasa hivi kuelekea kwenye mchezo baada ya Ndanda kuweza kufanya vile walichofanya mwanzoni, ambao Kagera did almost something similar nadhani. Kagera wali mara nje ndani, imagine that.
Mara mbili alimfunga kule akamfunga huko.
Kwa hiyo timu iliyoizuia Simba mara ya kwanza ikamanage kufanya kitu the second time around. You understand? Kwa hiyo that inafanya mchezo pia uwe tricky, na hasa kwa sababu ukiona kitu kikiwa karibu pressure pia huwa inabadilika. Kwa hiyo
Wakati mwingine wewe Jesse sio Mswahili, mimi Mswahili. Wakati mwingine wanasema kwamba kuna muda unaweza ukatoka na mtungi wa maji kichwani kutoka kisimani, lakini ukaja ukaangukia mlangoni kwamba tayari umeshafika.
umefika exactly, ndio mwili unaanza pressure inakuzidia. Kwa sasa ukitoka hapo kwenda kwa Singida, Singida ambayo nafasi ya 9 lakini alama zake tofauti yake na timu ya nafasi ya ngapi ya 18 ambazo ya nafasi ya 18 na 17 ile biashara ya ambayo ndio kuingia kwenye hiyo playoff ya kushuka daraja.
Ndio zinaingia playoff.
Tofauti zake nadhani ni pointi 4. Pointi 4 kama sijakosea. Kama ni pointi 4 ambazo timu hiyo ni biashara na mechi ni amebakiza 3. Yeye kabakiza 2. Kwa mwenzake ana pointi 9. It means kwamba hapo asi Na yeye Singida katika hizo mechi mbili ndio hiyo mechi moja dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba. Yani that tells you a lot, si ndio? Kwa hiyo sasa akifungwa huyu mwenzake ashinde mechi ngapi hizo mbili?
Tatu. Na
Sasa mwenzake akiwa akishinda mechi mbili amemshusha.
huyo mwenye mechi tatu, huyo mwenye mechi tatu moja dhidi ya Simba. Yaani huyo Biashara mwenye mechi tatu ana moja dhidi ya Simba.
Na mwenyewe ni dhidi ya
Tena ya kwake yeye sio Musoma.
Aya.
Da.
Ya, umeona sasa. Kwa hiyo
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani beto ya kushuka daraja ilivyokuwa tamu.
yeah, exactly itakuwa ni battle ambayo ni interesting sana. Sasa kwa hiyo again hiyo inakufanya uone kwamba Singida anajua anabidi apambane kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kwamba hataingia kwenye hiyo ya kuchezeshwa playoff za kujaribu kubaki kwenye ligi. Kwa anajua lazima apate point, na hapo na anabidi atumie home advantage kwamba mimi nipo nyumbani ndio sehemu ambayo unajipa matumaini zaidi ya kuweza kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo again watu wanavyosema kwamba ataenda hiyo kuna nini Mwanga sijui hapa karibu, mtu usirahisishe hivyo. Unajua sawa, bado kwenye mechi zote Simba ndo favorite, utampa Simba ndo favorite, lakini watu wasirahisishe kiwango hicho, kwa sababu hizo timu zina kitu cha kuweza kupigania, na huyo mmoja at least ana confidence kwamba alishafanya kitu dhidi yake.
Gharib, Ndanda hawajafungwa na Simba wala Yanga msimu huu so far. Mechi zake mbili na Yanga zote ametoa sare tena ya 1-1, uwanja wa Taifa pale sare ya 1-1 na uwanja wa Nangwanda sijaona kule Mtwara, Vitalis Mayanga wakapata sare ya 1-1 pia, na dhidi ya Simba sare ya 0-0 mechi ya kwanza uwanja wa Nangwanda sijaona.
Ndio. Vitalis Mayanga. Ndio.
Kesho, I mean kwa Jumapili hii Ndanda wanaingiaje kwa kabili Simba kwa jinsi ambavyo unavyotazama mchezo?
Kimsingi ni mchezo ambao yani ni mchezo ambao unaweza kuona kama ilivyokuwa katika mazingira ya Mtibwa, still na mchezo huu pia una mazingira yanayofanana kwa sababu tulizungumza kwamba Mtibwa ilikuwa haina kitu kikubwa ambacho alikuwa anakihitaji. Simba alikuwa anahitaji taji la ligi kuu. The same applied na hapa unamuona Ndanda yupo katika nafasi salama kwa alama ambazo anazo, anajihakikishia kuwepo katika ligi kwa msimu ujao, na isipokuwa labda apiganie kuendelea kubakia katika nafasi nzuri zaidi, lakini kwa upande wa Simba anahitaji taji la ligi, umeona. Kwa hiyo Simba atapigana mara mbili, yani Simba anauhitaji mara mbili mchezo kuliko Ndanda. Ndanda msimu huu tumesema hapo kwamba hajafungwa na Simba wala na Yanga, kwa maana ya mchezo wa Yanga Africa uliisha sare ya 1-1 hapa, goli anafunga Jafari Mohamed, na mchezo wa pili ambao ulipigwa na Ngwanda alikadhalika goli alifunga Papy Tshishimbi, lakini magoli ya Ndanda pande zote mbili yalifungwa na Vitalis Mayanga.
Ile goli la kwanza hakufunga Mayanga, alikuja kufanya kazi kubwa sana. Unakumbuka alikuja la Taifa lile.
Ndio.
Alikuja akamtambuka.
Yanafanana.
Kamtambuka mpaka mlinda mlango.
Yeah.
Kwa nani yule jina lake mtoka, lakini ndio yeye ndio alikuja akamalizia kazi kirahisi kabisa.
Yeah, yeye alikuja kumalizia kazi baada ya mwenzake kufanya kazi kubwa. Lakini the same applied, unaona na kule mazingira hayo hayo kwamba alimpiga alimtambuka manake hadi golikipa tambuka na kuweza kuscore lile goli, na goli ambalo tunasema utamwona Kevin Yondani alifanya mistake kubwa sana katika kuchangia lile goli kwenda kufungwa. Lakini katika mchezo ambao wanaenda kucheza na Simba, still Ndanda wanahitaji labda ile rekodi ambayo huenda kawa favor msimu huu, kwa sababu ukiangalia takwimu za Ndanda na Simba kukutana, Simba amekuwa na takwimu bora sana kwa Ndanda, ushaona. Lakini Ndanda vile vile kwa misimu kadhaa tangu amepanda ligi kuu imekuwa haifanyi vizuri, kwa maana kila msimu unavyoenda inakuwa ni timu ambayo mwishoni inagombania kubakia katika ligi, inamaliza katika zile nafasi za chini, inakuwa inajinasua katika harakati za kumaliza ligi. Lakini msimu huu tunaiona Ndanda imekuja tofauti. Currently forms tunaiona iko vizuri, inashinda back to back games, na mchezo wa mwisho wamecheza na African Lyon pia wamemanage kushinda katika mchezo katika uwanja wa ugenini. Wanarudi nyumbani, amini mchezo unaofuata wanakuja tena kucheza Dar es Salaam, lakini kwa kuwa wameimprove msimu huu kwa maana ya kuonesha uwezo mkubwa kuwa katika miongoni mwa timu ambazo ziko level ya juu, lakini pia huenda kuna kitu wanataka kukionesha cha tofauti, sio kubakia tu katika ligi na kufanya vizuri kwa performance. Still Simba na Yanga hazitofungi, umeona? Yanga ameshindwa kuondoka na alama, wamegawana, wanataka kumfanyia na Simba mchezo wa awali ambao wametoka sare, na mchezo huu watataka kumanage sare ikiwezekana ushindi. Kwa hiyo ni plani ya mwalimu wa Ndanda ambayo naamini atakuja nayo kuhakikisha kwamba anawabana Simba wasipate alama. Kitu kikubwa ambacho unaweza kukiona katika huo mchezo labda ni mchezo wa kufunguka, kwa sababu Ndanda iko hivyo. It's obvious Ndanda haina nidhamu kabisa ya kujilinda, yani hawaamini huko, umeona? Lakini zinakutana timu ambazo zina mazingira yanayofanana na Simba wako hivyo, aina ya wachezaji wao, mbinu ya mwalimu yani ni vitu ambavyo vimekutana.
Pande zote mbili haziamini katika kujilinda. Kwa mazingira hayo tunatarajia kuona mchezo wa kufunguka na kila timu ikiwa inatengeneza nafasi ya kupata magoli. Huenda Ndanda akapata advantage ya fatiki ya Simba ambayo wanayo, sababu Simba tunaona wanacheza mechi back to back. Na ukiangalia
Lakini katika mechi hizi mbili at least wamepata yani muda wa zaidi ya saa 48 za kupumzika, kwa sababu unaona baada ya mchezo wao kucheza dhidi ya Mtibwa wanakaa siku mbili, then ndio wanakuja kucheza na Ndanda. Kwa hiyo angalau ile fatigue inaweza ikaa imepungua.
ya, unaona unasema siku mbili, si ndio?
Yeah.
Kipindi hiko Ndanda amepumzika muda gani?
Ni wastani.
Yeah, wastani siku mbili. Sawa, lakini na nyuma pia wamecheza back to back, yani mazingira hayo. Umeona? Siku mbili sawa, wastani tunaweza tukasema, lakini bado hazitoshi kwa timu ambayo inacheza mara kwa mara. Na kuna baadhi ya wachezaji kwenye kikosi wamekuwa wakicheza mara, kuna ambao wanafanyia rotation, alafu kuna wale ambao tumezoea kuwaona mara kwa mara. Kwa mazingira hayo huenda Ndanda akatumia advantage, kwa sababu kuna baadhi ya mechi Simba haikufanya vizuri. Kwa mfano mchezo wa Kagera. Mchezo wa Kagera mimi naweza kusema Simba fatiki imewaangusha.
Na ni kitu ambacho kocha alikizungumza, ingawaje hakikuwa moja kwa moja sana, lakini alikizungumza kwamba kimewaangusha kwa maana ya jinsi ambavyo mechi zilivyokuwa za bandika bandua. Tuachane na mchezo huo kwa maana ya kuangalia wenyewe kama wenyewe. Simba wakishinda michezo hii miwili wanakwenda kufikisha alama 90. Wanavuka rekodi ya alama 90 ambayo inakwenda kuwa ni alama nyingi zaidi kukusanywa na timu katika ligi kuu. Uwezekano wa wao kufanya hivyo.
Sasa kama anahitaji kushinda mechi mbili wawe bingwa, you'd think kwamba mpaka sasa hivi vote tunavyoongea, tunavyosema Ndanda, tunavyosema Singida kwamba ni wagumu. Okay, Ndanda mgumu, Singida ana sababu za kuleta ugumu. Yes, Simba bado ni favorite. Utamsifu umefikisha pointi 90, si ndio eh? Ambazo sasa unasema ni rekodi, lakini ni rekodi kwa sababu msimu si ndio mara ya kwanza ina timu 20.
Timu 20.
Ndio ina timu 20. Kwa hiyo wana wao ndio wanaweka rekodi ya kwanza kwamba kwa kuwa bingwa kwa team format ya timu 20 kwenye ligi, pointi ndio hizo 90 ambazo still sawa ni nyingi, kwa sababu kwa hata ukisikia huko
Inaweza ikawa na zaidi kwa sababu bado wana mchezo mwingine na Mtibwa, Morogoro na wana mchezo na Biashara pia.
mechi
Kwa hiyo still wana nafasi ya ku
yeah, maana yake wanaweza wana nafasi ya kuiongeza ikafika, maana kama wakishinda zote means ni kwa 96. Kwa hiyo inakuwa tena even more impressive, unanielewa? Sasa the issue ni kwamba kwa namna fulani kwamba huwezi ukasifu sana mpaka tutakapoona misimu inayofuata kwamba mabingwa wengine watakaoshinda watashinda kwa alama ngapi, lakini kwa so far unawapa kama wakifanyikiwa hivyo.
Kwa hiyo Liverpool pamoja na kwamba hawajawa mabingwa wamefikisha alama 96. Kwa hiyo kama Simba anashinda mchezo wake yote anakuwa na alama sawa na Liverpool, lakini tofauti yake ni kwamba yeye anakuwa bingwa.
No, aha, no, akifika 96 yeah, tofauti yake, yeah.
Na michezo 38 na michezo the same games 38.
Kwa hapo akifikisha 96 unamsifu sana. Akifikisha 96 unamsifu sana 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 sana. Akifika just 90
Kidogo hivi.
kidogo unabaki utaimba sifa hivyo, lakini pia ndio hivyo kama ulivyosema, wapenzi wa Liverpool watakuwa wanafanyia utani sana sana mpaka watakwazika kwamba nyie 96.
Yaani wenyewe wanakuambia ni watu ambao wanawimba the next season is our season.
Na huenda kawa sababu ya labda Manchester City scenario ambayo wanakutana nayo sasa hivi ya banning ambao wanaweza wakapewa kwa financial fair play ikawa cost, lakini pia Pep Guardiola amesema hataongeza wachezaji wengi kwenye kikosi msimu huu. Umeona, hataongeza wachezaji wengi. Kwa hiyo inawezekana ikawa Liverpool wakajitanua zaidi katika kuongeza wachezaji kwa sababu Manchester City wamepata advantage licha ya ubora wao, lakini wamepata advantage ya kuwa na kikosi kikubwa, lakini Liverpool kikosi kidogo.
Okay. Sawa sawa. Tuangalie sasa mbio za ufungaji bora kwa maana ya ufumaniaji nyavu kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara TPL. Mpaka sasa MK14 Meddie Kagere ndio kinara wa mabao katika ligi kuu soka Tanzania Bara akifunga mabao 20 na tayari amefikia rekodi ya msimu uliopita kwa maana ya mfungaji bora msimu uliopita ambaye alikuwa ni Emmanuel Arnold Okwi. Yeye alifunga mabao 20 na msimu huu mpaka sasa tayari Kagere ana mabao 20 na ana nafasi kubwa ya kuwa mfungaji bora mpaka sasa. Gharib.
Ya, kimsingi anayo kwa idadi ya magoli ambayo ameyafunga, kwa sababu manake yuko juu kwa magoli, gepo la magoli 4 Kwa mtu ambaye anamfuata nyuma ambaye ni Heritier Makambo pamoja na Salim Aye. Salim Aye kwa muda mrefu mno amesimama katika kufunga, ni miongoni mwa wachezaji ambao waligonga vichwa vya watu sana na alikuwa anazungumziwa, lakini unaona amesimama tangu amefunga magoli yake 16. Lakini mpinzani mwingine kwa maana ya Heritier Makambo, taarifa ambazo zimetoka jana hatakuwepo Young African, kwa maana kwamba taarifa ambazo zipo kwamba hayupo kwenye kikosi hiko. Kwa mazingira hayo unaona Kagere ana advantage mara mbili, kwa maana mpinzani wake wa kwanza anaonekana amestack na mpinzani wake wa pili anaonekana hasurvive katika ligi. Kwa mazingira hayo unaweza ukampa advantage kubwa. Sitarajii kuona miujiza mikubwa akiwa anaifanya labda Emmanuel Okwi na John Bocco, kwa sababu ni wachezaji ambao huwezi kuwatabiri. It's obvious wanaweza akaja kwenye mchezo wowote ule akakusurprise akafunga hadi magoli matatu.
Alishafunga 4 dhidi ya Ruvu Shooting
Yeah, msimu uliopita amefunga mpaka magoli 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kufanya kitu chochote.
na msimu huu ana hat-trick 2.
Yeah, ana hat-trick mbili, ana Kagere na hat-trick moja. Na ukiangalia Emmanuel Okwi na Kagere, Okwi naweza nikamuita clinical. Yaani mzuri zaidi kwenye kuscore kuliko Kagere. Kagere ni mpambanaji sana katika kutafuta magoli, umeona? Lakini angalia mwalimu pia Patrick Aussems amekuwa akimtumia sana Kagere, licha ya kwamba tunasema hapa swala fatiki michezo kucheza back to back, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanagarantia kucheza katika mechi nyingi za Simba ni Meddie Kagere. Unamuona kuna baadhi ya michezo Emmanuel Okwi hachezi, John Bocco kadhalika, ukiacha majeraha muda mwingine anamwacha nje.
Wanapumzishwa.
Yeah, kwa hiyo
Kwa work rate yake ni kubwa.
nani?
Yaani kile kiwango chake cha utendaji kazi kwa MK14 ni kikubwa kiasi kwamba ana uwezo wa kucheza michezo mingi bila kupumzika.
Kabisa. Kabisa, na hata ukimwangalia fitness yake, ana fitness imara sana.
Licha ya umri.
Yes, alivyo jinsi work rate ambayo umezungumzia hapo, kipa anaweza karudishiwa mpira, utaona mwenyewe jinsi anavyofanya round katika maeneo yale. Na mfano mzuri wa hiyo work rate ambayo tunazungumzia katika eneo la ushambuliaji ambayo Kagere anayo, tunaweza tukaikumbuka katika mchezo dhidi ya Nkana, mchezo ambao Alan Chibwe golikipa wa Nkana alirudishiwa pasi na pasi akawa mpira uko hapo, ana manage manake ana yeye ule mpira. Kilichotokea MK14 alipotokea haikujulikani. Amekuja yule kipa akateleza, baada ya kuteleza akafunga.
Kaunasa.
Maana zile ni faida za work rate ambazo anazo, na ndio kitu ambacho hata mwalimu Patrick Aussems amekuwa anavutiwa kwa jinsi anavyojituma ndani ya uwanja. Ndio maana unaona anampa michezo mingi ya kucheza, na advantage ya yeye kupewa michezo mingi tunaiona kwa maana ana score magoli mengi ambayo anamfanya mpaka sasa hivi afikishe goli 20 na kuwa kinara katika ufungaji bora wa magoli.
Ingawa hajafunga mechi tatu za mwisho, eh?
Yeah.
Yeah, mechi tatu za mwisho hajafunga.
Kwenye mechi zake tatu za mwisho tangu afunge dhidi ya Coastal Union hajafanikiwa kupata bao katika mchezo uliofuata kwa maana dhidi ya Azam FC, lakini pia hakufunga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao walipoteza kwa bao 1-0, na hata huu hapa ambao walishinda dhidi ya Mtibwa hakufunga, ingawa aliassist bao la John Raphael Bocco.
Yeah, na huenda labda Kagere kuna kitu ambacho nakiona angetumia kama advantage, huenda labda ajui, lakini sitaki kuamini kama ajui kuhusu rekodi ya all the time top scorer, yule mchezaji ambaye alifunga magoli mengi katika msimu mmoja wa ligi, nafikiri ni mwaka 1996 kama sio 97, Mohamed Hussein alifunga magoli 26 katika ligi, si ndio?
Machinga.
Machinga akiwa na Young African, na hata idadi ya timu hazikuwa nyingi kama hivi, nafikiri zilikuwa timu 16. Alifunga magoli hayo, lakini unaona sasa hivi Kagere ana idadi nyingi ya mechi, ana mechi nyingi za kucheza, lakini still ana magoli mengi, ameshafunga magoli takriban 20, lakini ana michezo mingine mingi ambayo imekaa huko mbele.
Kwa anaweza akafika huko.
Yeah, kwa hiyo sioni sana anaweza, lakini sioni sana kwa sababu ukiangalia sasa hivi tumezungumzia hapa na michezo mitatu hajafunga, maanake ile rate yake ya ufungaji nayo ina sizi. Umeona? Kwa hiyo kama anajua labda au hajui basi aambiwe juu ya hiko. Nafikiri anajua, yeah, kwa sababu ana lead itakuwa ameambiwa. Kwa hiyo anabidi afanye kazi hiyo, hakikisha anafunga hayo magoli 6 ili kufikia, hata kama sio kuvunja, aamini kwenda zaidi, basi alau kufikia rekodi ya magoli 26.
MK14 kwa maana ya Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Emmanuel Arnold Okwi, mpaka sasa huo muunganiko wao watu watatu umeweka kambani mabao 50. Na hiyo ni rekodi kwa utatu kufunga mabao mengi zaidi, kwa sababu mara ya mwisho utatu ambao ulifunga mabao mengi ilikuwa ni mabao 47 na ilikuwa ni wachezaji wa Yanga Hamis Jocelyn Tambwe ambaye alifunga mabao 21, Donald Ndombo Ngoma mabao 17 pamoja na mabao 9 ya Simon Happy God Msuva, na huo ulikuwa ni msimu wa mwaka 2015-16 kwa Young Africans. Utatu huu kwa namna jinsi ambavyo wanavyocheza Simba, kwa idadi ya mabao ambayo wamefunga, ni kutokana kwamba wengi ama wale wote watatu kila mmoja ni mfungaji, au mfumo tu wa Simba haujamweka mtu mmoja kwamba huyu ndio lengo, mipira tukipata tumpelekee huyu afunge? Jesse.
Unaweza ukasema ni vyote ulivyovisema hapo kwamba yeah, Tofauti na kwenye mtihani ambao lazima uchague moja.
Kwa A na B wote majibu.
Kwamba mimi nadhani pia profile ya wachezaji, aina ya wachezaji pia ni tofauti. Okwi nadhani ni better dribbler, si ndio? Anaweza aka handle the ball mwenyewe one on ones is better kuliko wakina Boko.
Akawachukua wawili watatu.
Movement ya Kagere inamtofautisha yeye na Boko. Ana make a lot, yani ukisoma mchezo ukimwona Kagere movement zake anazofanya zile runs in behind of the defense, positioning very good. Tofauti na mchezo wa nani? Wa Boko, ambao Boko kidogo ni physical, let a ball to fit, mpige mipira mirefu. That ikaruhusu kwamba ukifanya vitu tofauti mnaweza mkachezeshwa wote kwenye team, alafu team isikose balance. And then sasa kwenye system ya kocha, maana yake from that inawapa room ya kuweza kutumia namna tofauti ya kuweza kufunga. Hence wote wameweza kuweza kufunga bila kuingiliana. Ujenge kwamba eti Boko na Kagere mnacheza aina moja ya mpira, aina moja ya mchezo, it means anayefika kwanza kwenye that spot kamharibia mwenzake. You understand? Sasa inakuwa maana yake hamwezi mkafunga the same. Ila wewe mpira ukifika wa kichwa sijui eneo fulani ni wewe. Mpira ukipita pembeni sijui ya kudribble ni wewe. Mimi that time labda nahama na work rate pia Kagere sasa imeruhusu kwamba there's another time pia anaweza akatoka pembeni kama nilivyosema amemsifia. Ana press, sijui anakaba, anafanya nini. During that time ambapo mna rotate, mwenzako anaweza akacover, akaingia kwenye eneo la kati, mkafunga. That ika enable kwamba wote waweze ku contribute kwa magoli kwenye team, na team ikiwa nzuri, kocha akiwa na akili, it means hamtegemei mchezaji mmoja, therefore wengine wanapata chances za kuweza kuscore. Na at the same time pia ukicheza na wachezaji wenye hatari ina kubenefit wewe. Yani defense ikimwona Boko pale, they have to concentrate, wewe unapata nafasi. Unanielewa eh? Tofauti kwamba ikiwa ni one striker peke yake, watu wanajua tumbane huyu wengine umeona.
All eyes on you.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukuzuia. Kwa kucheza na wale watatu actually imesaidia. Kwa nini pia wameweza kushare in goals ukijumlisha na difference ya profile ya wachezaji walio, aina ya wachezaji walionao, and then the hiyo vingine unamsifu sasa maybe the coach kama anawapa maelekezo zaidi kwamba mtu akitoka hapo anaenda kwenye positioning hivi, ikaja ikawa ni sababu moja hapo kwa nini amefunga magoli mengi hivyo.
Na Ngoda, labda kuna kitu naweza nikaongezea hapo. Ukiangalia hizi strikers zote ni wachezaji ambao washambuliaji ambao ni bora bora kwa maana wameprove kwa idadi ya magoli ambayo wamefunga so far, lakini ni bora ambao wana sifa, kuna sifa wanashare wanafanana, alafu kuna sifa ya mtu mmoja mmoja wanajitofautisha wenyewe.
Wanajitofautisha wenyewe.
Kwa mfano mipira set pieces, hususan penalty inapotokea, tunaona wote ni bora. Meddie Kagere kafunga penalty za kutosha, John Bocco alikadhalika ndo hasa John Bocco kwa sababu anapiga nyingi, lakini pia hata Emmanuel Okwi tunamfahamu, unaweza tusichukue performance ya msimu huu, still tunamfahamu Emmanuel Okwi kwa sababu tupo naye kwa muda mrefu. Ni mchezaji mmoja wapo ambaye ana score sana mipira ya penalty. Lakini pia eneo jingine ambao wanafanana, aerial balls, mipira ya kichwa, wana huo uwezo sana. Kija mara nyingi kona wanafunga, na wachezaji wote msimu huu wamefunga mipira ya kichwa pia na wana uwezo huo tunawafahamu. Ingawaje pia Emmanuel Okwi usichukulie amini ile takwimu ya msimu huu, still ni mchezaji ambaye tunamfahamu, nazungumza vile vile tunamfahamu anafunga magoli ya kichwa msimu huu. Kagere na Bocco wamefunga zaidi kuliko Okwi kwa magoli ya kichwa, lakini still na Okwi tunamfahamu yupo katika mazingira hayo, vitu ambavyo at least tunaweza tukawatofautisha.
Magoli ya vichwa.
Kuna baadhi ya magoli ambayo yapo kwenye engo ngumu anaweza kayafunga Emmanuel Okwi, lakini pia ni clinical striker, I mean, finisher, kwa maana kuna engo ambazo ukifika maeneo hayo yani hakuachi. Umeona, anafunga magoli magumu. Kwa mfano magoli mengi ya one against one anakufunga Emmanuel Okwi, lakini pia magoli ya kufunga engo ikiwa iko pembeni, yani goli liko pembeni hivi, kuna chance chache ya kuweza kupitisha mpira. Okwi akiwa pembeni anaweza akakufunga. Tumeona hivyo nafikiri hata kwenye mchezo wa Prison.
Tanzania Prisons
Kuna mchezo wamecheza juzi nafikiri ni ukiacha huo Mtibwa, mchezo wa na Coastal Union, yes, na Coastal Union kuna mpira ambao ulikuwa engo ngumu sana, amepita nao, golikipa amekuja akamtambuka tena akaenda upande wa kushoto, engo imeshakuwa ngumu, lakini still akamanage kuweza kufunga.
dhidi ya Coastal Union.
Kwa hiyo ni credit ambazo unaweza kumpa Emmanuel Okwi hivyo, lakini pia hata mchezo ambao wamemaliza juzi, wamecheza jana kwa maana na Mtibwa Sugar pia umeona anakuja golikipa Kado one against one. Umeona Emmanuel Okwi akaweza kuangalia kwamba ni sehemu gani ambayo anaweza kufunga, akaangalia engo na kuweza kufunga. Lakini ukija kwa upande wa Meddie Kagere tunaona ni striker ambaye ni mpambanaji hasa, anapambana huku na huku, anachukua na walinzi wengi, anawatawanya kwa ajili ya kufunga.
Angalia ile goal difference pale.
Ule utofauti wa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa 58 kwa 30, yani ndio mtu ambaye anamkaribia kwa karibu ukimwacha Azam FC ambaye ana goal difference ya 29. Goal difference ya 58. Kwa hiyo hata kama inafika kipindi inatokea kwamba kuna ulingano wa alama kwa Simba na Yanga, yani itokee labda mchezo unaofuata labda Simba atoe sare, alafu inaofuata yote afungwe, kwa maana itakuwa na alama 86.
Magoli Ndio.
Sita, ya.
Yanga akishinda mchezo wake unaofuata anakuwa na alama 86.
Sita.
Ndio.
Lakini
Itokee ligi imemalizika hivyo, bado unakuta advantage ya Simba
Ya Simba kuwa bingwa
yani
kuwa bingwa.
kupitia magoli.
kwa goal difference hivyo huoni chance ya kama ukitumia goal difference peke yake hamna mpinzani hapo kabisa.
Kwa mazingira hayo Jesse, tunaweza kusema Simba anahitaji alama moja.
Yeah.
Si ndio?
Yani
Sasa hapo una assume kwamba Yanga hatashinda mechi zote mbili.
atashinda moja pekee. Yani ni hivi.
Akishinda mbili hapo it means ana 89.
Ni hivi.
Yeah.
Point ni hivi kwamba ukiacha huo ulingano wa Yanga na Simba kwenye swala la goal difference, lakini tumezungumza hapa kwamba utatu wa Simba umefunga mabao 50.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye goal difference peke yake, sisemi ambayo tume minus kwenye baada ya kufungwa. Kwenye ile goal difference peke yake ni mabao 8 tu ndio ambao hayahusikani na Okwi Boko na Kagere.
Toa 50. Ah, no, hapo hapo sio unakosea. Hapo unakosea kwa sababu goal difference kumbuka ni magoli
Ya kufungwa.
Ndio maana nikasemaje, nasema kwenye hii, yani kwenye haya ambayo yamesalia baada ya kutolewa yale ambayo Simba wameruhusu.
mliofunga na mliofungwa. Ambao tayari wamefunga na wengine sasa mnaweza mkawa mmefunga 80 alafu mmefunga 30. What happens to that?
Bato ya kushuka daraja ni kali kweli kweli, kuanzia pale unapoona Alipo Alliance hayuko salama, Coastal Union hayuko salama, Mbao Football Club, Tanzania Prisons, Kagera Sugar, Ruvu Shooting, JKT Tanzania, Biashara United, Mwadui the West. Yani ukiangalia kwa jinsi ambavyo hali ilivyo, angalia yule ambaye ana alama 38, tofauti yake ni pointi 6 tu na yule ambaye yuko katika nafasi ya 11 akiwa na alama 44.
44.
Huyo ni Mwadui ambaye anashuka moja kwa moja.
Ndio.
Yani yeye African Lyon tayari ameshashuka. Mtu mwingine ambaye anashuka moja kwa moja ni ambaye anashika nafasi ya 19.
9.
Tofauti yake yeye ambaye anashuka moja kwa moja na yule ambaye yuko nafasi ya 11, nafasi moja tu, nafasi ya kwanza kwenye bottom half.
Na nafasi ya 11 ni alama 6.
Tofauti yao ni alama 6. Na of course, na ndio amebakisha michezo miwili Mwadui, michezo miwili.
Ambayo ndio hiyo michezo miwili iliyobaki. Ambao wote wamebakiza michezo miwili pale. Kasoro Biashara United ana michezo mitatu ambayo ana point 40.
Biashara imebakisha michezo mitatu.
Kwa hiyo
Na hapo kuanzia huyo wa 17 mpaka wa 17, 18 pia hadi 19 ambazo bado zipo, kwa maana African Lyon ambayo imeshashuka, kuanzia wa 17 JKT Tanzania hawa wana play, yani sio mstari wa kukaa.
Hapa fai pale.
yani
Umeona, haufai huo mstari. Lakini kuanzia JKT Tanzania mpaka wenye alama 44 wote
Hamna ambayo yuko salama.
hamna ambaye yuko salama.
sema 13 mpaka 11 wale.
Hii ni top half, lakini angalia alama 44 inaanzia wapi kwenye nafasi ya
10 nafasi ya 10.
Ya 10 ambayo yuko stendi.
Kwa hiyo nafasi ya 10 mpaka ya 13 wanahitaji alama moja kwenye michezo yao ili wajihakikishie kutokushuka moja kwa moja. You understand?
na pia kukwepa playoff
Playoff inategemea. Sababu Biashara si ana michezo mitatu.
kama michezo mitatu.
Yeah, Biashara anaweza akimpandisha akamshusha mmoja kwenye playoff hapo. It depends kama Biashara United sasa atashinda hiyo michezo.
Okay, see. Viwanjani imekuwa tamu kweli kweli kwa siku hii ya leo, na hakika hata kama tungepewa saa 2 za kujadili haya ambayo tumejadili hapa tungeweza kuzitumia na pia tusimalize kwa saa hizo mbili, na imekuwa ni wakati mzuri sana, takriban saa nzima ya kujadili ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo katika Viwanjani. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, pongezi na shukrani kwa wote ambao wamehusika kuandaa Viwanjani kwa siku hii ya leo, na wewe pia ambaye umekaa mbele ya runinga yako kuanzia tunaanza mpaka hivi sasa ambapo tunafikia ukingoni, pia tunakushukuru na kukupongeza sana. Tukutane katika Viwanjani ya siku nyingine ama juma nyingine tena. Wenzangu ni Jesse Mukambi pamoja na Gharib Mzinga. Ramadhan Mubarak.